Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ndugu wananchi, nianze kwanza na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameturuzuku uhai, afya njema na ametuwezesha kukutana hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya tukio hili muhimu kabisa la kushuhudia utiaji saini ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Inala pamoja na uboreshaji wa soko kuu la mjini kati katika manispaa ya Tabora. Vituo vya daladala, masoko na bustani za mapumziko ambapo mikataba yake inaendelea kusainiwa. Na sisi sasa katika manispaa ya Tabora mikataba hiyo imesainiwa leo na inahusisha ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Inala pamoja na uboreshaji wa soko kuu la mjini kati katika manispaa ya Tabora ambapo mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 19.95. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hakika Mheshimiwa Rais anasikia kilio na matamanio ya ndugu zangu ninyi wa manispaa ya Tabora. Na ndio maana kwa kusikia kilio kile mnaona tayari analeta fedha za kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara, lakini kujenga miradi kama hii, kutekeleza miradi kama hii ambayo inaenda kutunufaisha kiuchumi sisi watu wa Tabora mjini. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba leo tumeshuhudia kabisa utiaji saini wa miradi ambayo itakuwa ina tija kubwa sana, utiaji saini wa mikataba kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambayo itakuwa ina tija kubwa sana kwetu sisi watu wa Tabora. Na nataka niwaambie tija chache tu ya miradi hii ambayo tumeshuhudia inatiwa saini, mikataba yake imetiwa saini hapa mbele yetu.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu watu wa Tabora, kikubwa zaidi tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya, tuendelee kumlinda na kila aina. Na sisi kama Tabora, shukrani kubwa ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Na salamu mmeziona za 2024 kwa ajili ya wenye viti wa mitaa, 2025 sisi Wanyamwezi tunasema ni kayaya, maana kula zitakuwa nyingi hazibebeki kwa sababu ya kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya salamu hizo tutakuwa na mambo machache sana. Jambo la kwanza, nitoe wito kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora kwamba Tabora yetu na wananchi wa manispaa ya Tabora, lengo letu ni kwenda kwenye jiji. Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa vitendo. Tunatengeneza soko la kisasa, tunatengeneza stendi na mambo mengine. Sisi tusiwe watazamaji, tuingie kwenye miradi, tufanye kazi. Lakini jambo la pili, miradi hiyo ni ya kwetu sisi, ni lazima tuilinde. Lakini kwa wakandarasi niwaombe, Wawape kazi vijana wetu wa manispaa ya Tabora. Tuna vijana wengi wana uwezo wa kufanya kazi katika hiyo miradi mbalimbali. Kuna kazi za kitaalamu, lakini kuna kazi za nguvu. Kwa hiyo zile kazi zote ambazo wanaweza wakaona watu wa Tabora wanaweza kufanya, niwaombe sana wakandarasi wawape kazi vijana wetu. Lakini wito wangu kama kijana mwenzenu, vijana wote watakaopewa kazi kwenye hii miradi ya serikali waende wakafanye kazi na sio waende kuiba, kwa sababu hiyo miradi ni ya kwetu sisi. Unapokwenda kufanya kazi ukaiba nondo, ukaiba matilio, haujamkomesha mkandarasi, umeikomesha serikali na wewe mwenyewe, kwa sababu mradi utakuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba vijana watakaokwenda pale hawatotuangusha.
Mheshimiwa Rais ameliona hili, ndio maana ameweza kutoa fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambao kwa sasa tunaenda fesi ya pili. Fesi ya kwanza tumeweza kupata zaidi ya bilioni 16.458 kwa ajili ya utengenezaji wa barabara kilomita 10, lakini fesi ya pili tumeweza kupata zaidi ya bilioni 19.9 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa soko la kisasa na ujenzi wa stendi mpya. Kama mnavyojua, mkoa wetu ulikuwa una uhitaji mkubwa, na kwa vile mtoto kwa mama akui, tuliweza kumwomba mama yetu, na kwa yeye kwa kutuangalia na kwa kuangalia umuhimu wa mkoa wetu wa Tabora akaona atupe fedha. Samia oye! Lakini jambo lingine, leo nipende tena kupongeza wizara yetu ya TAMISEMI kupitia idara yake ya TARURA na mtendaji mkuu na aliyemwakilisha mtendaji mkuu ambaye mmehudhuria hapa. Ama kwa hakika mnafanya kazi kubwa, kazi nzuri, kazi iliyotukuka, na kila fedha mnayoipata mnaielekeza inakuja kwetu. Leo hii mkoa wetu wa Tabora umeweza kutekeleza miradi mingi ya barabara kupitia idara yenu, na mabox culvert na madaraja mengi yamejengwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Tabora tuna pakeji mbili. Pakeji ya kwanza ilianza utekelezaji muda kidogo toka mwaka 2023 Novemba tarehe 20, na kazi zake zinatarajia kuisha tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025, na mkandarasi anaitwa Chongqing International ya kutoka China, na yeye anajenga barabara mbalimbali ndani ya mji wa manispaa ya Tabora. Katika moja ya barabara hizo kuna barabara ya Swetu yenye kilomita 3.4, lakini tuna barabara ya maili 5 yenye kilomita 2.4, na tuna barabara za Kisarika ziko 1, 2 na 3, zote jumla zina kilomita 3. Lakini kuna barabara ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi imekuwa ikinisumbua kwa sababu imebeba jina langu, inaitwa barabara ya Kanyenye na Kanyenye 1, 2 na 3 ambazo jumla zina kilomita 1.9. Na hata wakati wa uchaguzi wa hii miradi wenzetu wa World Bank kidogo walikuwa na wasiwasi, wakafikiri nimepeleka barabara nyumbani kwangu, lakini niliwaambia ni kweli ni kwetu, lakini ile barabara sio ya kwangu. Kwa hiyo walielewa. Kwa hiyo hizo ni jumla ya kilomita 10.7 barabara ambazo zinatekelezwa katika manispaa ya Tabora. Lakini changamoto kubwa ni kwamba mkandarasi aliyopo amekuwa yuko nyuma sana. Mpaka sasa alitakiwa awe amekamilisha asilimia 82.2 za ujenzi, lakini yuko kwenye asilimia 41.6. Manake yuko nyuma kwa asilimia 40.6. Na tatizo kubwa ni kwamba kwanza alichelewa sana kwenye kumobilize equipments pamoja na wale key personnel, lakini pili Alikuwa na tatizo la cash flow. Sisi tumemlipa zaidi ya 2.4 2.6 billion kwa ajili ya advance payment, lakini alichelewa sana kumobilize watu pamoja na equipment, pamoja na kwamba alikuwa tayari kashalipwa advance payment, na pia akawa na hiyo shida ya cash flow. Kwa hiyo hatua ambazo tunazichukua ni zile taratibu za kimkataba, na kwa kuwa amebakisha miezi 3, pale atakaposhindwa kukamilisha ndani ya muda uliobakia, basi itabidi kumkata zile liquidated damages au ikiwezekana kumterminate na kupata contractor mwingine ambaye ataweza kukamilisha hizi kazi kwa wakati.